Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudura zake na neema zake ambazo ameendelea kutupatia, lakini pia kwa uwezo wa afya ametupatia uwezo mkubwa tu ambao umetuwezesha kukutana asubuhi hii. Pili, niwakaribishe katika ukumbi wetu wa chuo cha mafunzo. Karibuni sana. Kama alivyotangulia kusema mwandishi wa habari wa chuo cha mafunzo, tulikuwa tuna taarifa ndogo tu tutaka tuitoe, na tukasema tukutane dakika chache katika ukumbi wetu huu. Kwa hiyo kusudio letu la kukutana hapa ni kutoa taarifa ya tuhuma za baadhi ya maafisa wetu wa chuo cha mafunzo kuhusika katika utoro wa mahabusu aitwaye Juma Dirshad Murad. Nadhani mtakumbuka tarehe 19 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2022, Jeshi la Polisi kupitia kamisheni ya Zanzibar walitoa taarifa ya kuwakamata na kuwashikilia watuhumiwa wawili wa utekaji wa mtoto. Watuhumiwa hao walitajwa kwa jina la Hamis Dirshad Murad na Juma Dirshad Murad. Hawa ni ndugu, walituhumiwa kumtorosha mtoto mdogo na kumficha kwa mganga wa kienyeji. Katika taarifa hiyo ilielezwa kwamba huyu Juma Dirshad Murad kabla ya kutekeleza utekaji huo wa mtoto alikuwa ni mahabusu katika chuo cha mafunzo na alitoroka kutoka chuo cha mafunzo. Na utoro huo ulitajwa kwamba ulifanikiwa kwa msaada wa huyu kaka yake Hamis Juma Dirshad Murad, lakini pamoja na baadhi ya maafisa wa chuo cha mafunzo. Ni kweli Juma Dirshad Murad alikuwa ni mahabusu katika chuo cha mafunzo na alitoroka tarehe 27 mwezi wa 11. Sasa hizi tuhuma za baadhi ya maafisa wa chuo cha mafunzo kushiriki tumezifanyia kazi kitaratibu. Mara baada ya mwanafunzi aidha awe amehukumiwa au wale wa mahabusu kutoroka, lazima tuunde baraza la uchunguzi la ndani kubaini utoro ulitokeaje na nani alihusika. Kwa hiyo baraza la uchunguzi la mwanzo tuliunda lilibaini kwamba kuna uzembe ulifanyika kwa baadhi ya maafisa wetu, na hatua tulizochukua tuliwasimamisha kazi jumla ya wapiganaji 12. Kati yao watano walikuwa ni maafisa na 7 ni NCOs ambao wale wana cheo tuseme sergeant na kwenda chini. Kwa hiyo tuliwasimamisha kwa lengo la kupisha uchunguzi ili tuweze kubaini nani hasa mhusika wa utoro ule. Lakini baada ya kusimamisha kazi, hatua inayofuata ilikuwa ni kuwashtaki kwa baadhi ambao wametajwa. Wakati wa mashtaka hayo ikalazimika pia tuunde baraza la uchunguzi la mara ya pili ili kupata ukweli zaidi. Wakati baraza la pili linaendelea na kazi yake, ndio mtuhumiwa naye akawa amekamatwa. Kwa hiyo tukapata maelezo, baraza la pili likapata maelezo mazuri zaidi ya uhalisia na ukweli wa utoro ule. Kwa hiyo sasa hichi ninapozungumza muda huu tayari tumewasimamisha hao watu 12 kupisha uchunguzi, ambao kwa sasa hivi naomba nisiwataje kwa sababu bado kuna uchunguzi unaendelea, lakini baraza linaendelea kumaliza kazi yake, na baada ya baraza hili kumaliza uchunguzi wake, hatua nyingine za kinidhamu zitafuata kwa wale ambao watakuwa wamehusika. Wale ambao watakuwa hawana makosa basi watarudishwa kazini. Kwa hiyo baada ya taratibu hizi za baraza la uchunguzi la mara ya pili, tutaenda hatua nyingine ya mashtaka kwa wale ambao wamekuwa wametajwa moja kwa moja kuhusika na kadhia hii ya utoro wa mahabusu huyu. Kwa hiyo baada ya mahakama itakayoendeshwa na hatua itakayochukuliwa, tutawaita tena na kuelezea kile ambacho kitakuwa kimeamuliwa. Hiyo ndio taarifa ambayo nataka nitoe kwenu na nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Nitaka kuuliza kidogo tu kuhusiana na tulisikia pale jeshi la polisi lilitoa taarifa na kuwatuhumu moja kwa moja chuo cha mafunzo, maafisa wa chuo cha mafunzo ambao wamehusika na hilo, na kufahamu kwamba mara nyingi vikosi hivi vinakuwa vinafanya kazi kwa ukaribu na wanakaa pamoja.
Ndio.
Sasa imekuwaje moja kwa moja jeshi la polisi likapeleka tuhuma hivi, hamkai pamoja, hamshirikiani labda katika hizi shughuli?
Nashukuru sana. Tunakaa pamoja, tunazungumza pamoja, lakini Siwezi kuwajibia polisi kwa nini walitoa hili, ni wao wenyewe, lakini tunakaa pamoja, tunazungumza na tunapanga sana. Na hili tulikuwa tumepishana habari kuhusiana na jambo hili jinsi linavyokwenda, lakini wao ndio wakaamua kutoa taarifa hizo. Kwa hiyo siwezi nikawasemea kwa nini wao walifanya hivyo, lakini tulikuwa tunakaa pamoja, tunazungumza na tunapanga mengi tu, wala hakuna ugomvi wala hakuna tatizo lolote. Lakini kwa nini walifanya hivi, taarifa wao ndio wanaweza kueleza vizuri kwamba tulitoa hii kwa sababu 1 2 3.